Usiku wa kuamkia leo lilifanyika tukio kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Lamada ambapo wanamuziki wa muziki wa mwambao wa pwani au muziki wa taarabu waliandaa eventi kwa ajili ya kuanzisha upya muziki wao, wakimaanisha chama chao kukiimarisha na kwa ajili ya muziki wao kuendelea kufanya vizuri kama ilivyokuwa zamani. Katika tukio hili ambalo lilihudhuriwa na watu mbalimbali, wadau wa muziki wa taarabu, ikiwemo baadhi ya wasanii akiwemo mama wa mipasho Khadija Kopa pamoja na mzee Yusuf, lakini pia wasanii wengine wa taarabu. Ilihudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo mmoja wa wawakilishi wa waziri wa sanaa, habari na utamaduni Bashungwa, ambapo alimtuma mwakilishi wake ambapo alikuja kuiwakilisha kama serikali kuwepo pale. Lakini pia walikuwepo viongozi kutoka BASATA ambao pia ndo walezi wa wasanii hao. Wasanii hao wameamua kurudisha muziki wa mwambao wa pwani wa taarabu kivingine, kwani mpaka sasa hivi wameanza kufanya muziki na wameanza kuungana. Tukio la kuwaunganisha Khadija Kopa pamoja na Mzee Yusufu ni tukio ambalo linadhamiriwa kuwa ni tukio jipya kabisa la kukuza na kurudisha muziki wa taarabu nchini Tanzania. Mimi nakuachia kidogo kuweza kushuhudia tukio hili lilivyokuwa mpaka mwisho, na ambapo Mzee Yusufu pia aliitwa kwa ajili ya kuomba dua, lakini mama Mipasho Khadija Kopa alipata nafasi ya kutoa burudani kidogo katika tukio ambalo lilifanyika katika hoteli ya Lamada jijini Dar es Salaam.
Ili tupate nidhamu ya kufanya jambo. Lakini sitopiga fatha wala sitosema jambo lolote la kuhusiana na Uarabu. Kwanza niseme anayeombwa ni Mungu peke yake, hakuna mwingine. Shetani haombwi, shetani huagizwa. Kwa hiyo tunamwomba Mungu kwa jambo letu atuwepesishie, kwa jambo letu atuongezee kilichopungua, kwa jambo letu atufanikishie pia. Bila ya Mungu jambo lolote haliendi. Mungu ndo mwenye kutengeneza, atutengenezee. Mungu ndo mwenye kuwezesha, atuwezeshe. Kwa pamoja, kwa maneno haya ambayo yanawakilisha kumuomba Mwenyezi Mungu na kuomba pia wale mahasidi pia kama wapo pia, Mwenyezi Mungu awaweke mbali na sisi, na kama tumo mwenyewe miongoni mwetu, basi Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zao ziwe baridi, tumalize jambo hili salama usalimini. Amin. Dua haipigi makofi, msije mkapiga makofi.
Shukuru. Pole pole ndio mwendo, sito pole pole ndio mwendo, sitojifanya kunguru. Hey, fanya kunguru. Pole pole ndio mwendo, sitojifanya kunguru. Ubakie mbele ugoro. Mimi nimejaliwa ubakie mbele ugoro. Hakuna haja sawa maneno kutupiwa, umetega ukurasa wala ukutangaziwa, maneno kutupiwa, umetega ukurasa wala ukutangaziwa. Kupata ukukosa yote ni majaliwa, kupata ukukosa yote ni majaliwa.
Nije kuomba, lakini nitaomba kama inavyotakiwa kuomba, kwa sababu wakati wa kuomba, yani haupo wakati fulani ni wa kuomba. Labda ukiwa na shida tu, na ukiwa na raha pia unatakiwa kuomba.
Na uko chooni kulikokatazwa pia ikibidi unaruhusiwa pia kuomba.
Bas, bas, bas.
Kwa hiyo mimi msipige makofi kwa dua.
Dakika 5 hapo.
Jiepushe nami, mimi ni mali ya watu, baidansi mimi sinisogele katu. Oh, jiepushe na mimi ni mali ya watu, baidansi mimi usisogele katu. Ah, huwashi huzimi hufiki hatua tatu, sichonge ulimi wacha fyaratu fyaratu. Oh, huwashi huzimi hufiki hatua tatu, sichonge ulimi wacha fyaratu fyaratu. Sichonge ulimi, sichonge ulimi wacha fyaratu fyaratu, na kwako sidimi. Mambo yetu bamba, mimi na mwana wa kwetu, sijitie shamshami mara pendo letu. Mambo yetu bamba, mimi na mwana wa kwetu.
Hata mwendo wako watambaa kama chatu, au siko ruhusa yako viatu. Hata mwendo wako watambaa kama chatu, siko ruhusa yako viatu. Wajipa sumbuko kisu kwako kwangu butu, nenda kwengineko aje mtu. Niko au siko kwangu butu, nenda kwengineko aje kwangu alo mtu. Nenda kwengineko aje kwangu alo mtu. Nikuweke kwako sidodima kwako, mbali mbali nyota zetu. Nenda kwengineko aje kwangu alo mtu. Sitodima kwako, mbali mbali nyota zetu. Sham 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 sham, imara pendo letu, baba na mwana wa kwetu. Sham sham sham.